Hey, what's up everyone? It's your girl Kazuri Amo kutokea Kazuri Media, the number one online viewers antidotes. And guys, I'm at an event Mombasa. Leo ni Idi, watu wamefurahia sana. So kuna event ya Telkom ambao ipo hapa Mombasa. Na niko na watu wa fire ambao wamekuja kufanya
Tumekuja standby.
Standby.
Yeah.
Kwanza naomba ujitambulishe.
Mimi naitwa Ahmed Swale Ahmed, nafanya na Mombasa County Fire Brigade. Mimi ni SSO, Substation Officer Changamwe. Tumekuja hapa standby in case of any emergency. Kama hivi sasa kumetokea emergency moja hapo Golf, kuna mtoto ametembea pale akaanguka kwenye maji. Tumejaribu kumtoa lakini alikuwa amefariki tayari.
Pole pole sana. Mtoto ambaye ameanguka Golf ni hapa nyuma tu, sio?
Ni hapo nyuma.
Kwa hiyo mtoto ambaye ameweza kuanguka kwenye maji, mtoto wa umri kama?
Ni kama miaka 14, 12, bado ni mdogo sana.
Okay, tunawapa familia pole. Kwa hivyo turudi kwenye hafla ya leo. Tukio ambao lipo hapa ambao mmekuja standby ni tukio lipi?
Hapa tumekuja standby ni hawa jamaa wa Telecom. Nasikia kama wanafungua wifi. Sasa tumekuja hapa standby in case of anything. Unajua kitu chochote chaweza kutokea hapa. Waweza kuja na gari labda umetoka safari ya mbali, engine ikawa imeshika moto iwake, mtu anaweza kugongwa, ama hapa hapa vile kuko na waya waya nyingi, stima inaweza kuwa overload na inaweza kulepuka. Sasa sisi tuko hapa for standby.
Standby. Kwa hivyo nyie watu wa fire sio kwamba mna ni wazima moto tu, sio? Mnafanya na shughuli zingine ambazo za dharura.
Si tunafanya fire and rescue service ambayo tuna rescue mtu akiingia kwa shimo, kwa maji, watu wakiangukiwa na nyumba, watu wakigongana wakiwa wamekwama na hawawezi kutoka. Tuko na mashini hapa tunatumia kwa kukatakata, tusaidie kutoa wale watu.
Hapo hayo ni magari yamegongana.
Hapo ni magari yamegongana, accident.
Okay. Kwa hivyo kwa tukio kama hili unawaambia watu wakiwa na tukio kama hili wa make sure watu wa fire wako.
Kabisa. Si tuko hapa standby na tuko hapa kusaidia wananchi, maana tumeandikwa kazi na tumepelekwa training kwa sababu ya kuokoa maisha. Save life and property. Save life and property. Kuokoa maisha na mali.
Kwa hivyo mmekuja kwa niaba ya county government ya Mombasa.
Kabisa, kwa sababu ya kaunti ya Mombasa.
Asante sana. Nashukuru na nimefurahi kuona nao wenzako pia. Na mnajienjoy pia hapo kazini.
Weko kazini wote.
Haya, sawa. Asante sana. Haya.